Ofisi ya Rais,Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imeanzisha utaratibu mpya wa kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma tofauti na utaratibu wa hapo awali, ambapo imewataka watendaji wakuu katika wizara, idara zinazojitegemea wakati na taasisi za serikali kutenga siku moja ya kukutana na watumishi katika sehemu zao za kazi, kusikiza kero za watumishi wa umma kwa madhumuni ya kuzitafutia ufumbuzi. Huyu hapa Victoria Robert anatupasha zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, waziri wa nchi ofisi ya Rais,Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angellah Kairuki amesema katika kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma kwa mwaka huu, watendaji wakuu wakiwemo makatibu tawala wa mikoa na wakuu wa taasisi pia kutenga siku moja ambayo itakuwa rasmi kwa ajili ya kusikiliza kero mbalimbali za wananchi zinazohusiana na huduma zitolewazo na taasisi zao. Aidha, Bi Kairuki amesema baada ya maadhimisho hayo, kila wizara, mamlaka ya serikali za mtaa na taasisi za umma zinatakiwa kuandaa taarifa ya jinsi maadhimisho yalivyofanyika kwa kufuata maelekezo yaliyotolewa ifikapo Juni 30 mwaka huu.
Watendaji wakuu katika wizara, idara zinazojitegemea, wakala na taasisi za serikali watatakiwa kutenga siku moja katika kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 23 Juni kwa ajili ya kukutana na watumishi wa umma katika sehemu zao za kazi, kusikiliza kero za watumishi wa umma kwa madhumuni ya kuzitafutia kero hizo ufumbuzi.
Wakati huo huo, Bi Kairuki amesema kwa kipindi cha mwezi Machi mpaka Mei 30 mwaka huu, watumishi hewa 12,246 wameondolewa kwenye mfumo wa malipo ya mishahara kwa sababu mbalimbali zikiwemo za kutimiza umri wa kustaafu kwa lazima au kufukuzwa kazi, vifo, kuhitimishwa kwa mikataba, huku jumla ya shilingi bilioni 2 zikiokolewa ikiwemo watumishi hao wasingeondolewa kwenye mfumo.
Hadi kufikia jana tarehe 10 Juni 2016, kimsingi taasisi nyingi zilikuwa zimewasilisha taarifa hizo, na kwa upande wetu baada ya kupokea taarifa hizo tunaendelea kuzifanyia tathmini ili kupata uhakika wa zoezi zima la kuondoa watumishi hewa.
Wiki ya utumishi wa umma huadhimishwa kuanzia Juni 16 hadi 23 kila mwaka, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni uongozi wa umma kwa ukuaji jumuishi kuelekea katika Afrika wanayoitaka. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.